Chama cha Devolution Empowerment Party kimezinduliwa huku gavana wa Meru Kiraitu Murungi akirejesha basi kwenye ulingo wa kisiasa.
Na basi lilinguruma upya katika ukumbi wa Bomas huku waliohudhuria wakipigia debe kuimarishwa kwa ugatuzi na uongozi bora.
Murungi alitangaza kwamba chama cha basi kitawateua wagombea katika nyadhifa za ubunge, ugavana na udiwani, lakini kiungane na vyama vingine katika kinyang'anyiro cha urais mwaka ujao.
Mnasikia wengine wamesema basi imeanguka, basi haina miguu, basi haina mafuta. So what I'm telling them from here is please mind your own business. Leave the bus alone. Leave the bus alone. Kama haina mafuta, it is me who will know where to fuel. Isn't it?
Hii basi hatutauza, hatutakondesha, hatutaipark. Hata tukiwa wazee tutaachia watoto wetu, nao waachie watoto wao milele na
Na sisi tuko na nyumba yetu. Tukienda kwa wale wengine utawekwa kwa varanda, huwezi ingia kwa bedroom, huwezi ingia kitchen.
As a majority deputy whip in the National Assembly in Jubilee, ile nyote najua mulikuwa ni kusema hakuna hasira ama makasiriko kwa Jubilee sababu ya basi.